Tunazaa kwa street, watoto wetu waendi shule. Sawa? Mama.
Today we are burying 15 bodies, and since it has been an ongoing calamity, we decided to take the mass grave.
Mbona mnaonaga watoto every day unapata mtoto amezaliwa kwa street? Mbona aishi? Mbona life ya street haishi?
That the youngest is 3 months. And this is due to pneumonia.
Zile opportunities zinakuja za kwenda NYS, mmepatiwa watu wa street? Hamjawapea? Si wenyewe tunahangaika.
President anapeana nyota na anajenga housing. Sisi tunalala nje na pia sisi tuna nyota. Kwa majina naitwa Peter Diboy Wanjiru ama AKA Chokora Msafi, hiyo ndio jina inajulikana, na siku zote tunasema ni asanti kwa Wakenya, na haswa tunashukuru our governor here kwa kusikia mwito wa street family. Imekuwa ni kilio kwetu because tume lose many street family. Tuko na mili zimebaki Mama Lucy, kuna mili tatu zimebaki hapa City, kuna mili ziko Mbagathi na tuna mili ziko Kenyatta. Na imekuwa ni challenge sana for us kwa street. Hii baridi inatumaliza, baridi inafanya tunalose mpaka mtoto na watu wazima. Hakuna mwenye anaangalia health ya street family. Na which tukiangalia kwa constitution article 43 inasema government iko supposed kuwa inatuprovidea shelter, education, health, food na clothing pia, because hiyo ni department ya serikali. Na ukiangalia kwa shughuli ya street, I think sisi ndio the real hustler more than wale wako hustler wako na leadership, because I don't think hustler ako na security, si ndio? Na sisi tukipata hiyo security, hata sisi tutakuwa to another level. Na hii ni message pia naweza taka ifikie president. President anapeana nyota na anajenga housing. Sisi tunalala nje na pia sisi tuna nyota. Tukipatiwa empowerment na tupatiwe kitu to keep busy, hatutalala hiyo nje. Kukua kwa street si kutaka, ni situation imetufanya tukafika hapo tuko. Na the most sad thing, ukiangalia wale wasee tunazika leo ni watu walikuwa kwa manyumba zao, lakini after slum kubomolewa, hawa watu hawakuwa na makao tena. Kilitulamba up to now. So, Mr. President, hata sisi ni Wakenya kama wale wengine. Mr. Governor, hata ukipatiana order za county masafara wafagiliwe tao, sisi ni watu kama wale wengine. Hiyo kitu ingine tunataka pia hii government tuangalilie. Tunazaa kwa street, watoto wetu waendi shule. Sawa? Mama ndio huyu anatupa, tukienda kwa mama hatasomesha kila mtoto, si ndio? Pumwani ndio hao tunaitishwa SHA.
Na hatuna hadi ID.
Tutapata pesa ya kukula ama ni ya kulipia SHA?
Nashangaa.
Mr. President, tuna apply ID, zina take 6 months hazijatoka. Kwani sisi si Wakenya kama wale wengine? Hii message ifikie Kasongo na imwambie vizuri, hata sisi ni mavota, si ndio?
Yes. Agnes Kagure, gavana wenu hapa Nairobi mtarajiwa. I work with these street families, and for the last 1 year, 2 years, we have experienced perennial losses. They are dying out of malnutrition. They are dying out of malnutrition. Others are attacked by criminals at night. Others develop pneumonia because of sleeping at night. Today we are burying 15 bodies, and since it has been an ongoing calamity, we decided to take the mass graves because it is actually expensive for the medical bills in the hospitals, which are never waived.
We also have to buy the space at Langata. So I decided, as Agnes Kagure Foundation, I decided at least I stretch a little bit more and we bury the 15 today. I'm informed by the gentleman I work closely with, Peter, who has a big passion that the youngest is 3 months. And this is due to pneumonia. Yeah, the postmortem are done, and that is why I said that most of them, they die out of malnutrition because they sleep on an empty stomach. Others, because of sleeping in the streets, they develop pneumonia. And others, because of the criminal activities at night, they get attacked. And out of the postmortem, that is how I got to know that these are the causes of death. How much I have injected? Because I do it out of passion, I never take stock of how much I spend. Because this is something I've had, I do it as I can because I don't have fathers. And I wanted to ask the Nairobi City County. In the year 2012, we had Emmanuel Karisa Maitha as the Minister for Local Government. He is the last person who wanted to rehabilitate these two street families. And I remember there was a 40-acre property at Ruai. So I'm asking the Nairobi City County to rehabilitate these street families because there is that allocation of 40 acres land. The gender, I was a little bit concerned because most of them, they are young men between 18 to 35. And if we got better governance here, these are the people that we should be taking to TVETs. Others we should be giving seed capital for them to have an economic activity.
Mmeshajiuliza, tulia. Nimeshajiuliza tu swali. Mbona mnaonaga watoto every day unapata mtoto amezaliwa kwa street? Mbona ishi? Mbona life ya street haishi? Ingekuwa gava inashughulikia watu wa street na mnajali baba mtoto ako kwa street, si ndio? Ako kwa street, sijakataa, ako hapo kwa street. Mmempea kazi kanyi government. Zile opportunities zinakuja za kwenda NYS, mmepatia watu wa street, hamjawapea? Si wenyewe tunahangaika. Kuna mother child hapa hivi kwa street, kuna father child, lakini kila mtu anatafuta nini? Anatafuta hiyo time ya kufika nini?
Kwa majina ni Hassan Mohamed, na mimi ningependa kusema hii timu ya Kasongo hii, watu wengi wanakufa na sisi tunaangalia, hakuna hadi kusaidiwa, tuna nini. Sasa lazima tujifaitie ndio tupate riziki yetu. Kazi maboy, si hatuna makazi, hakuna hapa hivi watu wako na makazi, hatuna makazi. Walikufa wakijitafutia na walikufa wakistruggle design, walikufia kwa street, unaona, na ni ile opportunity ile yenye iku hakuweza ati kuimake, unaona, but si unajua Mungu aliwapenda zaidi, but watu wana struggle pale nje. Angalia kila mtu, watu wana struggle nini nini, unaona kitu kama hiyo, watu wana struggle design, watu wanapitia. Mimi naweza nikaomba design maboi wote, design maboi wote watapatiwa jo makazi.
Kagure for governor.
Unaenda kuanzia.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mchana huu wa leo kwa uaminifu wako na nguvu zako Jehova. Kufika hapa makaburini, tumeona mkono wako ukiwa umetubeba Bwana. Pokea sifa kwa kutulinda na mabaya yote, pokea sifa kwa kutulinda na hata kwa kutuhifadhi. Ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako. Imeshaanza, tunaanza na wewe hadi mwisho Bwana. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi.
Naombea kila mmoja amekuja matanga haya Jehova, ya kwamba ukamfariji na ukamtie nguvu katika jina la Yesu. Wakati huu sio rahisi kwetu Bwana, lakini tukiwa na wewe Bwana utatuwezesha na utatupea nguvu mpya. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini na kushukuru.